Kundi la wanawake kutoka kaunti ya Taita Taveta limekashifu msururu wa mauaji yanayowalenga wanawake katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Katika tukio la hivi punde, mtazamaji, mwili wa mwanamke wa umri wa makamo ulipatikana ukiwa umenyofolewa viungo kadhaa na kutupwa barabarani karibu na soko la Kese, eneo bunge la Wundanyi. Mwanahabari wetu Bill Otieno ana mengi zaidi.
Visa vya mauaji ya wanawake Taita Taveta vimezidi kuwatia tumbo joto wakazi. Hofu ambayo imezidishwa na tukio la hivi punde ambapo kiwiliwili cha mwanamke kilipatikana bila kichwa kando ya barabara eneo la Werugha kiungani mwa Wundanyi. Sasa makundi ya kutetea haki za wanawake yamejitokeza kukashifu maovu hayo huku yakisema ni dhulma za kijinsia.
Ni sikitiko kubwa ya kwamba hatujamaliza mwezi, haya yametokea tena. Sasa mimi nataka kuuliza kwa ofisi ya AG, Attorney General, niulize pia kwa ofisi ya wakuu wa polisi Nairobi, waweze kuboost usalama pande hizi.
Tumepoteza wamama wawili kupitia kubakwa, na mmoja akabakwa na mtoto kijana wake. Kwa hivyo leo tumekongamana hapa tukisema ya kwamba tunalaani hicho kitendo.
Aidha, viongozi wa eneo hilo wameziomba taasisi za uchunguzi kutegua kitendawili cha mauaji hayo na wahusika kukabiliwa kisheria.
We need to strengthen our institutions. The institutions that are here to serve the community and the county of Taita Taveta. It is about what are we receiving from the police stations, from the crime investigation, from the county government, from the offices that have the mandate to support the community in terms of gender-based violence eradication.
Kisa hicho ni cha saba tangu mwaka wa 2018. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika hospitali ya Vesu huku uchunguzi ukiendelea. Bill Otieno, NTV.